Tunajenga mfumo ambao ni click button moja tu hivi. Tunataka mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba mkoa wa Mwanza ambao tayari tumekwisha pata information zao, basi wote wanapata ujumbe kwa mara hii moja, na hii inaturahisishia kufikisha ujumbe wa mkoa na kitaifa na kuambia wanasimba tunataka nini.
Ah, wewe ndio ulienda wewe. Wewe ndio ulienda. Hapa niko nyumbani hapa, ngoja nimalize kwanza, alafu nani
Kwa mfano sasa hivi tunaendelea kuratibu swala hili la kuelekea Simba Day.
nitarudi, nitakuja pia eh?
Tayari tumekwisha jaza gari moja na tunayo gari nyingine inakwenda kujaa, na ndio maana unaona tumeona hata tuchukue gari kubwa tutoke kwenye Costa, sasa tunaondoka na Costa na Tata.
Ndio. Eh,
Kwa hiyo tunategemea kuwa na Costa nyingi pamoja na Tata za kutosha, na nauli yetu ni shilingi 96,000, na ninatoa wito kwa wanachama na mashabiki wa Simba mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, kwa maana hii kanda ya Ziwa makao makuu yake ni Mwanza, na tunawaita njooni, kama huko pembezoni kuna kumeshindwa kuratibiwa shughuli hii vizuri, tunawakaribisha Mwanza ili tuweze kusafiri kwa raha mustarehe.
ndio. Aha. Ah, tumeshafanya. Ngoja nategemea unaweza kuwa usije pale, nitakuja. Eh, nitakuja tutaongea zaidi.
Pengine tupe ripoti sasa kutoka kwenye matawi mengine, wewe ukiwa kama mtendaji mkuu kwa mkoa wa Mwanza, ripoti zinasema nini katika kuelekea Simba Day ya mwaka huu?
Ripoti ni nzuri sana. Tunao watu kama kutoka Ukerewe, tunao watu kutoka Buchosa, wilaya tarajiwa, tunao watu kutoka Magu, hivi ninavyokueleza tuna watu kutoka Musoma. Nao tunaendelea kuwaratibu kwa karibu. Tayari wengine wamekwisha toa na fedha zao kwa ajili ya kuelekea huko. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na tunaendelea kuyanikiza watu wajitokeze kwa wingi. Tunatamani kuona Mwanza tunatoa gari zaidi ya 6-7 kwenda juu.
Pengine Simba Day ya msimu huu kwako wewe unaiona wapi uitofautisha na misimu ile mingine ambayo imewahi kufanyika?
Msimu huu nauona kama vile ni msimu ambao kwanza tumejenga matumaini mapya. Kama mnajua Simba kama tumepitia kipindi fulani hapo ikiwemo masuala ya uongozi, lakini sasa nataka kuhakikishia tumerudi kuwa kitu kimoja. Na hii kitu kimoja imetufanya, imechagizwa na usajili. Nafikiri mmeona hata baada ya kuondoka Chama ni masaa 20 tu hivi au 18. Baada ya hapo tumeufuta msemo wa Chama mjini kwa kushusha vyuma, nafikiri mmevisikia, na amepotea kabisa, swala la Chama limekufa. Hata wapinzani wetu wanaogopa sasa, wanahofia jambo hili, mbona Chama amefutika kirahisi namna hii? Kwa hiyo naamini hamasa ni kubwa na natoa wito tuendelee kuhamasisha, tunataka tukaujaze ule uwanja, lakini nataka kutoa wito wale wanaobaki katika jiji la Mwanza na vitongoji vyake waendelee kwenda kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kujitoa katika ngazi tofauti tofauti. Mwenyekiti amekueleza tulipata mwaliko kutoka ofisi ya Waziri Mkuu mkoa wa Mwanza wakati ule wa maadhimisho ya watumiaji wa madawa ya kulevya. Nafikiri yalifanyika kitaifa, yalifanyika Mwanza. Ndio timu pekee tuliyokuwa tumejitokeza na kutuma ujumbe kwenda kwa wananchi, na nafikiri kila mmoja ameelewa nini Simba mkoa wa Mwanza tunafanya. Kwa hiyo tunataka matukio kama hayo tuendelee kuelimisha jamii, lakini twende tukawasaidie watu wenye uhitaji.
Pengine sasa kwako wewe kwa kikosi cha msimu huu, lakini pia tayari mpaka sasa hivi draw imekwisha kufanyika kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu ujao. Kwako wewe klabu ya Simba, wapinzani wa Simba, kwako wewe unaiona wapi klabu ya Simba kwa mashindano yanayokuja?
Kwanza nataka niseme usajili tunaofanya sio kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania. Usajili huu tumelenga kimataifa. Na kama unavyojua draw nafikiri imechezwa jana, imechezeshwa jana.
Imefanyika jana.
Na sisi tunategemea mtu kutoka nafikiri kama sio Libya,
Hapana, Zanzibar.
Zanzibar, kwa sababu Libya inacheza na Zanzibar, miongoni mwao ndio tunataka acheze na sisi.
Ushindi mmoja.
Sasa unaona kabisa tukicheza na ndugu zetu wa Zanzibar, wewe unajua nini kinachotokea. Wale Libya ndio kabisa, wala hatutegemei chochote kutoka kwao. Kwa hiyo sisi tunajiona hatua nyingine inayofuata. Na usajili huu tunataka tukaicheze fainali kwa maana ya kulileta kombe la shirikisho Tanzania.